Kutokea makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, zoezi kuu ni uuzaji ama uzinduzi wa jezi mpya msimu wa 2026 2027. Niko na shabiki wa Young Africans tayari ameshachukua kamba yake, kamba kama ambavyo unaiona. Hii ni jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani, ina maandishi.
Angalia vizuri, kuna maandishi yameandikwa hapa.
Jezi hii imeandikwa daima mbele, nyuma mwiko.
Daima
Hii ni maandishi yote ambayo unaona daima mbele, nyuma mwiko.
kuwa makini hapa.
Lakini pia logo imerejea kwenye ukijani wake, lakini bado ikiwa imenakishiwa na goldi. Lakini pia tunamuona mdhamini mkuu wa jezi GSM yuko hapa. Lakini hii jezi ukiangalia kwa mbali unaweza kusema kama ina maandishi mengi mengi, lakini huu ni mkato wake. Na hii ndio itakuwa ni jezi ya kwanza ya nyumbani ya msimu wa Young Africans. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Tuko vizuri?
Niko vizuri.
Maana kwanza nieleze umefika saa ngapi na changamoto kubwa ilikuwaje kuhakikisha kwamba unapata jezi kwa haraka?
Nimefika mapema sana na mtu wa mwanzo. So kwani nikwambie kitu? Mimi ndo wa mwanzo kuvaa jezi msimu huu mwaka huu. Yaani hiyo nimeweka historia. Msimu huu wa kwanza kuvaa ni mimi jezi ya Yanga.
Umetokea wapi?
Nimetoka Dar es Salaam hii na kaa Chamazi.
Kwa umetoka Chamazi mpaka Jangwani kutafuta jezi.
Sema nimetokea kazini maeneo ya Tazara, nimekuja kuchukua jezi afu nirudi tena kibaruani.
Kwako unazungumzia jezi ya namna gani?
Jezi ya kimataifa kwa sababu jezi imetoka Paris. Sio Ufaransa, Paris. Jezi kutoka Paris. Sio na ukali mwenyewe umeona? Hapa kali nimemondoa, mimi sijamondoa uzi mkali wa kimataifa natamba nao. Ukweni huu anapewa mwali.
Ah?
Ah kabisa.
Ukienda ukweli kwa jezi hiyo.
Mwali napata. Ah, mama siala nini? Jezi ya kimataifa hii. Jezi mauzo mbosi.
Kuna watu wamesema bwana jezi yenu mbaya. Wamesema jezi ya kijani ndo nzuri, lakini kuna watu wametoa maoni jezi ya njano sio kali. Wewe kwa nini umechukua jezi ya kijani na isiwe njano wala nyeusi?
Ah, mimi ndo choice yangu ya kijani mwanangu. Mimi kila mwaka jezi yangu ya kijani. Kwa sababu katika jezi zangu zote toka yani mstari kati ule, mimi ni kijani tu, njano kama nimechukua msimu mmoja tu. Lakini zote mimi ni njano, kijani zote.
Zote kijani.
Zote kijani.
Bwana, unamwambiaje mtani?
Namkaribisha kesho kutwa aje. Aje kuona burudani. Yaani mwaka huu zile goli sita watufunga miaka 70 ya wazee wetu tunazirudisha.
Kumbe mnakumbuka goli sita.
Hatunakumbuka. Wao wanasema historia na sisi historia tunayo. Kwa hiyo mwaka huu nakupa sema nitafute sita zinarudi.
Zile sita mlifunga mwaka 70.
Zinarudi.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba aliwafunga sita.
Walitufunga lakini gizani.
Lakini sio unakubali kwamba Simba aliwafunga goli sita.
Sawa, wametufunga lakini kwa gizani, sheria zenu kwa chache, lakini mwaka huu zinarudi. Kuna shasha hapa, kuna mzizi hapa. Ah, bwana, sina sana. Hospitali 12 bosi wangu. Watakubali wenyewe.
Tamba na jezi yako mwanangu. Mwambie neno moja mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajapata jezi.
Na wahusia waje kununua, jezi zipo na tarehe 12 wasikose. Tuje kuwafunga vizuri na tarehe 9 tuje kufungua ufunguzi zaidi wa mwananchi.
Shukrani.
Asante.
Kutokea makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, zoezi kuu ni uuzaji ama uzinduzi wa jezi mpya msimu wa 2026 2027. Niko na shabiki wa Young Africans tayari ameshachukua kamba yake. Kamba kama ambavyo unaiona. Hii ni jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani.
Angalia vizuri, kuna maandishi yameandikwa hapa.
Ina maandishi. Jezi hii imeandikwa daima mbele, nyuma mwiko.
Daima
Hii ni maandishi yote ambayo unaona daima mbele, nyuma mwiko.
kuwa makini hapa.
Lakini pia logo imerejea kwenye ukijani wake, lakini bado ikiwa imenakishiwa na goldi. Lakini pia tunamuona mdhamini mkuu wa jezi GSM yuko hapa. Lakini hii jezi ukiangalia kwa mbali unaweza kusema kama ina maandishi mengi mengi, lakini huu ni mkato wake. Na hii ndio itakuwa ni jezi ya kwanza ya nyumbani ya msimu wa Young Africans. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Tuko vizuri?
Niko vizuri.
Maana kwanza nieleze umefika saa ngapi na changamoto kubwa ilikuwaje kuhakikisha kwamba unapata jezi kwa haraka?
Nimefika mapema sana na mtu wa mwanzo. So kwani nikwambie kitu? Mimi ndo wa mwanzo kuvaa jezi msimu huu mwaka huu. Yaani hiyo nimeweka historia. Msimu huu wa kwanza kuvaa ni mimi jezi ya Yanga.
Umetokea wapi?
Nimetoka Dar es Salaam hii na kaa Chamazi.
Kwa umetoka Chamazi mpaka Jangwani kutafuta jezi.
Sema nimetokea kazini maeneo ya Tazara, nimekuja kuchukua jezi afu nirudi tena kibaruani.
Kwako unazungumzia jezi ya namna gani?
Jezi ya kimataifa kwa sababu jezi imetoka Paris. Sio Ufaransa, Paris. Jezi kutoka Paris. Sio na ukali mwenyewe umeona? Hapa kali nimemondoa, mimi sijamondoa uzi mkali wa kimataifa natamba nao. Ukweni huu anapewa mwali.
Ah?
Ah kabisa.
Ukienda ukweli kwa jezi hiyo.
Mwali napata. Ah, mama siala nini? Jezi ya kimataifa hii. Jezi mauzo mbosi.
Kuna watu wamesema bwana jezi yenu mbaya.
Wamesema jezi ya kijani ndo nzuri, lakini kuna watu wametoa maoni jezi ya njano sio kali. Wewe kwa nini umechukua jezi ya kijani na isiwe njano wala nyeusi?
Ah, mimi ndo choice yangu ya kijani mwanangu. Mimi kila mwaka jezi yangu ya kijani. Kwa sababu katika jezi zangu zote toka yani mstari kati ule, mimi ni kijani tu, njano kama nimechukua msimu mmoja tu. Lakini zote mimi ni njano, kijani zote.
Zote kijani.
Zote kijani.
Bwana, unamwambiaje mtani?
Namkaribisha kesho kutwa aje. Aje kuona burudani. Yaani mwaka huu zile goli sita watufunga miaka 70 ya wazee wetu tunazirudisha.
Kumbe mnakumbuka goli sita?
Tunakumbuka. Wao wanasema historia na sisi historia tunayo. Kwa hiyo mwaka huu nakupa sema nitafute, sita zinarudi.
Zile sita mlofungwa mwaka 70.
Zinarudi.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba waliwafunga sita?
Walitufunga lakini gizani.
Lakini sio nakubali kwamba Simba waliwafunga goli sita.
Wametufunga lakini kwa gizani, sheria zenu kwa chache, lakini mwaka huu zinarudi. Kuna shasha hapa, kuna mzizi hapa. Ah, bwana, sina sana. Hospitali 12 bosi wangu. Watakubali wenyewe.
Tamba na jezi yako mwanangu. Mwambie neno moja mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajapata jezi.
Na wahusia waje kununua, jezi zipo na tarehe 12 wasikose. Tuje kuwafunga vizuri na tarehe 9 tuje kufungua ufunguzi zaidi wa mwananchi.
Shukrani.
Asante.
Kutokea makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, zoezi kuu ni uuzaji ama uzinduzi wa jezi mpya msimu wa 2026 2027. Niko na shabiki wa Young Africans tayari ameshachukua kamba yake. Kamba kama ambavyo unaiona. Hii ni jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani.
Kuna maandishi yameandikwa
Ina maandishi, jezi hii imeandikwa daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni maandishi yote ambayo unaona, daima mbele, nyuma mwiko. Lakini pia logo imerejea kwenye ukijani wake, lakini bado ikiwa imenakishiwa na goldi. Lakini pia tunamuona mdhamini mkuu wa jezi GSM yuko hapa. Lakini hii jezi ukiangalia kwa mbali unaweza kusema kama ina maandishi mengi mengi, lakini huu ni mkato wake. Na hii ndio itakuwa ni jezi ya kwanza ya nyumbani ya msimu wa Young Africans. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Maana kwanza nieleze umefika saa ngapi na changamoto kubwa ilikuwaje kuhakikisha kwamba unapata jezi kwa haraka?
Nimefika mapema sana na mtu wa mwanzo. So kwani nikwambie kitu, mimi ndo wa mwanzo kuvaa jezi msimu huu mwaka huu. Yaani hiyo nimeweka historia. Msimu huu wa kwanza kuvaa ni mimi jezi ya Yanga.
Umetokea wapi?
Nimetoka Dar es Salaam hii. Na kaa Chamazi.
Kwa hiyo umetoka Chamazi mpaka Jangwani kutafuta jezi.
Nimetokea kazini maeneo ya Tazara, nimekuja kuchukua jezi afu nirudi tena kibaruani.
Kwako unazungumzia jezi ya namna gani?
Jezi ya kimataifa kwa sababu jezi imetoka Paris. Sio Ufaransa, Paris. Jezi kutoka Paris. Sio wana ukali mwenyewe umeona? Hapa kali nimemondoa, mimi sijamondoa uzi mkali wa kimataifa natamba nao. Ukweli huu anapewa mwali.
Ah?
Ah kabisa.
Ukienda ukweli?
Mwali napata.
Kwa jezi.
Ah, mama siala nini? Jezi ya kimataifa hii. Jezi mauzo mbosi.
Kuna watu wamesema bwana jezi yenu mbaya. Wamesema jezi ya kijani ndo nzuri, lakini kuna watu wametoa maoni jezi ya njano sio kali. Wewe kwa nini umechukua jezi ya kijani na isiwe njano wala nyeusi?
Ah, mimi ndo choice yangu ya kijani mwanangu. Mimi kila mwaka jezi yangu ya kijani. Kwa sababu katika jezi zangu zote toka yani mstari kati ule, mimi ni kijani tu, njano kama nimechukua msimu mmoja tu. Lakini zote mimi ni njano, kijani zote.
Zote kijani.
Zote kijani.
Bwana, unamwambiaje mtani?
Namkaribisha kesho kutwa aje. Aje kuona burudani. Yaani mwaka huu zile goli sita watufunga miaka 70 ya wazee wetu tunazirudisha.
Kumbe mnakumbuka goli sita?
Tunakumbuka. Wao wanasema historia na sisi historia tunayo. Kwa hiyo mwaka huu nakupa sema nitafute, sita zinarudi.
Zile sita mlofungwa mwaka 70.
Zinarudi.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba waliwafunga sita?
Walitufunga lakini gizani.
Lakini sio nakubali kwamba Simba waliwafunga goli sita.
Wametufunga lakini kwa gizani, sheria zenu kwa chache, lakini mwaka huu zinarudi. Kuna shasha hapa, kuna mzizi hapa. Ah, bwana, sina sana. Hospitali 12 bosi wangu. Watakubali wenyewe.
Tamba na jezi yako mwanangu. Mwambie neno moja mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajapata jezi.
Na wahusia waje kununua, jezi zipo na tarehe 12 wasikose. Tuje kuwafunga vizuri na tarehe 9 tuje kufungua ufunguzi zaidi wa mwananchi.
Shukrani.
Asante.
Kutokea makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, zoezi kuu ni uuzaji ama uzinduzi wa jezi mpya msimu wa 2026 2027. Niko na shabiki wa Young Africans tayari ameshachukua kamba yake. Kamba kama ambavyo unaiona. Hii ni jezi ya nyumbani ya Young Africans ya kijani. Ina maandishi, jezi hii imeandikwa daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni maandishi yote ambayo unaona, daima mbele, nyuma mwiko.
Lakini pia logo imerejea kwenye ukijani wake, lakini bado ikiwa imenakishiwa na goldi. Lakini pia tunamuona mdhamini mkuu wa jezi GSM yuko hapa. Lakini hii jezi ukiangalia kwa mbali unaweza kusema kama ina maandishi mengi mengi, lakini huu ni mkato wake. Na hii ndio itakuwa ni jezi ya kwanza ya nyumbani ya msimu huu ya Young Africans. Kaka, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Maana kwanza nieleze umefika saa ngapi na changamoto kubwa ilikuwaje kuhakikisha kwamba unapata jezi kwa haraka?
Nimefika mapema sana na mtu wa mwanzo. So kwani nikwambie kitu? Mimi ndo wa mwanzo kuvaa jezi msimu huu mwaka huu. Yaani hiyo nimeweka historia. Msimu huu wa kwanza kuvaa ni mimi jezi ya Yanga.
Umetokea wapi?
Nimetoka Dar es Salaam hii. Na kaa Chamazi.
Kwa umetoka Chamazi mpaka Jangwani kutafuta jezi.
Nimetokea kazini maeneo ya Tazara, nimekuja kuchukua jezi afu nirudi tena kibaruani.
Kwako unazungumzia jezi ya namna gani?
Jezi ya kimataifa kwa sababu jezi imetoka Paris. Sio Ufaransa, Paris. Jezi kutoka Paris. Sio wana ukali mwenyewe umeona? Hapa kali nimemondoa, mimi sijamondoa uzi mkali wa kimataifa natamba nao. Ukweli huu anapewa mwali.
Ah?
Ah kabisa.
Ukienda ukweli?
Mwali napata.
Kwa jezi.
Ah, mama siala nini? Jezi ya kimataifa hii. Jezi mauzo mbosi.
Kuna watu wamesema bwana jezi yenu mbaya. Wamesema jezi ya kijani ndo nzuri, lakini kuna watu wametoa maoni jezi ya njano sio kali. Wewe kwa nini umechukua jezi ya kijani na isiwe njano wala nyeusi?
Ah, mimi ndo choice yangu ya kijani mwanangu. Mimi kila mwaka jezi yangu ya kijani. Kwa sababu katika jezi zangu zote toka yani mstari kati ule mimi ni kijani tu, njano kama nimechukua msimu mmoja tu. Lakini zote mimi ni njano, kijani zote.
Zote kijani.
Zote kijani.
Bwana, unamwambiaje mtani?
Namkaribisha kesho kutwa aje. Aje kuona burudani. Yaani mwaka huu zile goli 6 watufunga miaka 70 ya wazee wetu tunazirudisha.
Kumbe mnakumbuka goli 6?
Tunakumbuka. Wao wanasema historia na sisi historia tunayo. Kwa hiyo mwaka huu nakupa sema nitafute 6 zinarudi.
Zile 6 mnafunga mwaka 70.
Zinarudi.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba aliwafunga 6.
Walitufunga lakini gizani.
Lakini sio nakubali kwamba Simba aliwafunga goli 6.
Wametufunga lakini kwa gizani, sheria zenu kwa chache, lakini mwaka huu zinarudi. Kuna shasha hapa. Kuna mzizi hapa. Bwana, sina sana. Hospitali 12 bosi wangu. Watakubali wenyewe.
Tamba na jezi yako mwanangu. Mwambie neno moja mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajapata jezi.
Na wahusia waje kununua, jezi zipo na tarehe 12 wasikose. Tuje kuwafunga vizuri na tarehe 9 tuje kufungua ufunguzi zaidi wa wananchi.
Shukrani.
Asante.